Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 3308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba yote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini unachagua mwenyewe, wala usisake na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe, ninakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Tuepuke sana mihemko kwenye tiba, tuepuke sana dawa za kununua kwenye tiba, tuepuke sana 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 kupita njia za shortcut. Elimu ya tiba haina shortcut wala haina haraka haraka. Tusome, tujifunze. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Kama kuna kazi ngumu ni kazi ya tiba. Ili mtu afanikiwe, zipo taratibu na sheria ili mtu afanikiwe. Tiba sio chukua hii, hii hatari, hii ya usumbuki, hii ya usumbuliwi, hii hapana. Pima kabla ya kuliendea jambo la aina yoyote. Unaweza ukatumia dawa ambayo sio ya jambo hilo. Unaweza ukatumia dawa sio ya ugonjwa huo. Unaweza ukatumia dawa sio ya tatizo hilo. Unaweza ukatumia dawa sio ya mpenzi huyo. Unaweza ukatumia dawa sio ya majambo hayo unayoyataka wewe, kwa sababu hujui nini unaenda kukifanya. Ili ujue nini unafanya, lazima ujue nini unaenda kutibu. Kwa hiyo inshallah tusome, tujifunze. Tusijifunze elimu za juu juu tu. Hapana, elimu ya tiba ni ngumu sana, ngumu sana sana. Inshallah. Ukitaka ukinge moyo, tatizo la moyo, pressure na kadhalika, haya mambo yanakingika kabla ya kwenda kufika kwenye tiba ima kwenye maradhi. Sasa ili ukinge ugonjwa wa moyo usikupate kabisa kwa namna yoyote, uwe na umri wowote, hii haina madhara yoyote. Chukua ngano mbichi, ngano mbichi, kanunue ngano mbichi, sio unga, ngano, ngano. Ile ngano ya mbegu unaisaga upate unga. Baada ya kusaga hiyo ngano, utatengeneza mkate wa ngano. Mafuta ambayo utatengenezea mkate wa ngano, utaweka mafuta sio ya dukani, ya kiwandani. Tumia mafuta yote ya alizeti, sawa, ni bora zaidi kwa sababu ni mafuta mazuri sana na kadhalika. Baada ya hapo utachukua mdalasini na asali, unatengeneza kimiminika, unasaga vizuri na kuwa laini, unaweka. Sasa hiyo mdalasini na asali inakuwa kama jamu. Ukishatengeneza mkate wako unakuwa unapaka kijiko kimoja kwenye kipande cha mkate cha wastani, unakula kila siku kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Ukidumu na njia hii, ima hata kama utatengeneza kila siku mara moja, ama baada ya siku mbili mara moja, ama siku tatu mara moja, lakini hiyo mazoea kutumia, hutaona shinikizo la damu, hutaona pressure, hutaona moyo unakusumbua. Hii ni kinga mujarabu sana sana sana. Inshallah ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania.